Bwana Yesu asifiwe. Ambao nafuatilia YouTube ya Ulimwenguni TV. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Hapa kuna ushuhuda ambao mtumishi wa Mungu anataka tuletee hapa, maana jana tulikuwa kwenye ibada, kuna matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Kwa mtumishi, nilikuwa naomba ushuhudie kwa kifupi kulingana na muda. Karibu mtumishi wa Mungu, ujitambulishe, baada hapo useme matendo makuu ambayo Mungu amekutendea kwa siku ya jana kwenye ibada ile asubuhi. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Kama mnavyojua tulikuwa kwenye mkutano. Baada ya kuwa kwenye mkutano, tulikuwa tuna kazi ya kubeba maspika. Kwa kweli naweza nikasema miujiza Mungu aliyofanya kwa tatizo lililotokea moja, spika ilikuja ikadondoka, kidondoka kwenye mguu. Kwa hiyo nikawa nasikia maumivu makali sana hadi kesho yake ilikuwa ni Jumapili. Nikiwa kwenye ibada nilishinda kweli kuhudumu kwenye njia ya uimbaji, lakini Mungu nizidi kumuomba, nikainuka, nikaenda nikaimba vizuri sana. Tangia hapo sikujua ni kipi kilichoendelea. Yeye naweza nikasema ni neema ya Mungu. Baada ya kuwa tunaomba maombi ya kuvunja nguvu za giza, kwa kweli nilishtukia na kuja kuangalia hivi, nafumbua tu macho najikuta yani mguu unaendelea vizuri, na kweli nilihudumu vizuri mida ya jioni, mkutano ukiwa unaisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kabisa, naendelea vizuri sasa hivi na nilipona.
Unaweza kumwambiaje ambaye anakusikiliza ambaye ni mgonjwa, kwa sababu kama saa nyingine si wachungaji vijana unakuta tu hawatuamini. Unamwambiaje mtu wa namna hiyo?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba ukimwamini Mungu kila jambo lazima mambo yataenda sawa. Mfano kama nilikuwa simwamini Mungu, sidhani kama ningepona, lakini kwa sababu Mungu aliangalia ni juhudi gani ambayo naifanya juu yake au ni kwa namna gani ninavyomtafuta Mungu kwa moyo mmoja, ndio maana kama kuniponyesha mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Amen. Amin, ndugu msikilizaji, naweza nikakazia kweli, tukawa tukibeba spika tukipeleka sehemu, tukawa tumezima spika kwa sababu tukawa tuna mkutano hapa. Ile spika ilimwangukia akawa anatembea kwa shida, lakini kwa ibada ya jana tukawa tuna ibada hapa, mimi mwenyewe nilikuwa nafundisha, baadaye nikaongoza maombi ya kupiga maadui zetu ambao wanazuia tusifanikiwe. Tumeomba pale, nishangaa Roho Mtakatifu alishuka, baadhi ya watu hapa kanisani walinena kwa lugha, na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Akasema tusitumike kwa mazoea. Baada ya hapo tumemaliza ibada tukamshukuru Mungu. Sasa Mungu namshukuru kwa kuwahudumia watu wake. Tupotoka nje akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu ameniponya. Kusema kweli sikuamini. Ile jioni kwenye mkutano aliruka sifa, walicheza vizuri. Nikasema haya ndio matendo makubwa ya kwenye Biblia ambayo Mungu anayafanya. Kwa hiyo inawezekana na unanisikiliza, una vifungo mbalimbali, una magonjwa mbalimbali, usiache kunitafuta, nitakufanyia huduma ya maombi na maombezi. Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Baada ya kusema hayo, tukaona Mungu anapotenda tuwashirikishe watu mbalimbali ambao mnatufuatilia. Mungu wa mbinguni awabariki. Usiache kutuombea, lakini pia usione sionekani unasikia sauti kwa sababu sina pesa kununua kamera. Kwa endelea kuniombea, Mungu akifungua malango nitakuwa hii kazi najua tutafanya vizuri, tuna malengo makubwa. Mungu wa mbinguni awabariki. Usiache kusubscribe na kushare kwa wengine. Mungu wa mbinguni akubariki.